Kuhusu Trump kutaka kuuawa, hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwa nchi ya MAREKANI. Rais yeyote wa MAREKANI ambaye atahubiri amani ni lazima auawe, kwa sababu taifa la MAREKANI ni taifa la vita siku zote. Utajiri wa MAREKANI ni tunaita ni blood wealth. Kwa hiyo they need every president who is preaching blood. Umenielewa? Kwa hiyo kuhusu Trump kutaka kuuawa, hiyo ni kawaida kwa MAREKANI kwamba rais yeyote ambaye anahubiri amani ni lazima auawe, kwa sababu lile sio taifa la amani, ni taifa la vita. Unajua watu wengi hawaijui Amerika. Watu wanafikiri Amerika ni nchi ya amani sana. Ile ni nchi kuuawa ni kitu cha kawaida, yaani kupigwa risasi wewe ni kawaida, no matter who you are. Inatakiwa uhubiri vita siku zote. Kwa hiyo Trump ana sera zake ni amani, amani. Nikiingia madarakani vita ya Ukraine nitamaliza. Nikiingia madarakani vita ya Gaza nitamaliza. So kama unaingia madarakani unamaliza vita zote hizo, matajiri wataishije? Kwa sababu matajiri wakubwa wa Amerika wanapata pesa kwa kuengage kwenye vita. Wanaitwa MIC, Military Industrial Complex, wale wanaomiliki viwanda vya silaha. So kama unaingia madarakani alafu ulimwengu ukawa na amani like everywhere, yani Ukraine hakuna vita, Gaza hakuna vita, MIC wataishi vipi? Hicho ni kitu hakiwezekani. So turudi kwenye historia ya MAREKANI. Rais wa kwanza, not wa kwanza, Abraham Lincoln aliuawa, na kwa sababu yeye alikuwa anapambana kuiunganisha MAREKANI itulie. The Lord of Wars, mabwana vita wakamuua mapema tu. Baada ya miaka kadhaa wanakuja kumfanya Abraham Lincoln ndo malaika. Ukipita kwenye big offices of America wameweka picha yake. Yani it's like, yani kama huko kwetu unavyopita katika hizi nini za serikali, ofisi za serikali, tumeweka picha ya Nyerere kama baba yetu wa taifa kwa heshima. Waamerika wana kitu kimoja wanakuambia eti Amerika ile aliyetengeneza ramani ya Amerika hii unayoiona ni Abraham Lincoln, lakini cha ajabu walimpiga risasi wakamuua. You understand? Unaona unafiki. Haya, akaja mtu mwingine anaitwa John F. Kennedy. John F. Kennedy walimuua kwa sababu yeye alitengeneza amani na Soviet. Soviet was then back then superpower kama wao. At that time, unajua Amerika inaitwa kabla Soviet kuondoka, Amerika na Soviet walikuwa wanaitwa, kipindi cha Soviet na MAREKANI, dunia ilikuwa katika inaitwa bipolar world. Manake wakubwa wako wawili duniani. Sasa MAREKANI akatumia siasa kuidissolve Soviet, akabakia kama unipolar world. Umeshaelewa? Sasa kipindi cha bipolar world, dunia ilikuwa bado kidogo ingie katika vita ya nuclear kati ya MAREKANI na Soviet. Kizuri ni kwamba MAREKANI walikuwa na rais mzuri ya mpenda amani, John F. Kennedy, akamfuata mwenzake Nikita Khrushchev, wakaitengeneza amani, wakaingia makubaliano mazuri sana kwa tafsiri ya wale mabwana vita wa Amerika, yani military industrial complex, kwamba John F. Kennedy alikuwa mnyonge kwa Nikita. You see, so they killed him, wakamuua. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndani ya nchi ya MAREKANI, rais yoyote anayehubiri amani, anakuwa na sera za amani, ni lazima auawe. So Trump kama ana sera za amani, ni lazima atauawa tu. Wamemkosa sasa hivi, watamtafuta tena. Yeah, I'm telling you, Amerika sio taifa la amani, ni taifa la vita. So huo ndio ukweli kwamba Trump kutaka kuuawa, hichi ilikuwa ni clear, it was clear sign. Kama amemkosa sasa hivi, watamuinda tena tu. Sasa huo ndio ukweli kwamba rais yeyote wa MAREKANI anayehubiri amani, maana yake yeye anataka kufa. That's true. Lakini ukiwa una sera za vita kama Joe Biden, watakupenda sana. Imagine Joe Biden ameshakata moto. Yani hajui hata sekunde mbili zijazo atakuwa wapi. Yani totally zero, mtu ambaye anakumbuka mpaka mtoto wake ashamzika. Lakini MIC wanamtaka yeye. Military Industrial Complex wanataka Joe Biden awe rais. Sio wananchi wa MAREKANI, the Military Industrial Complex ndio wanataka Joe Biden aendelee kuwa rais. Huo ndio ukweli. Ndio maana wanataka kumuua Trump. So kwa usiyejua siasa za MAREKANI, ukihubiri vita, you are good American president. Ukihubiri amani, you are the baddest. Alafu kingine nataka ujue kwamba taifa lolote lile ambalo limewahi kumuondoa kiongozi wake mkubwa kwa kumuua haliwezi kuacha hiyo tabia. Never. Yani the very same method watakuwa wanaitumia again and again. Kwa hiyo huyu bwana kutaka kumuua ni kitu washakifanya huko nyuma by then. Washafanya mara mbili. So kulifanya tena hawazi mara mbili, wanaona it's okay. Kwani yeye nani? Tutamuua tu kwa fulani, kwani fulani alikuwa analeta dharau gani? Tulimuua fulani. Ni sasa na taifa ambalo limewahi kufanya mapinduzi litakuwa linaendelea na ile tabia ya kupindua serikali, kwa sababu Watakuwa wanawaza tu njia ile ile kwamba kulikuwa fulani, let's do again, like tufanye kama ile. Kwa hiyo ili pepo la kuua viongozi wakubwa ndani ya Marekani halitakaa liwaache. Hili ndio zimu litakao kuwa linawatafuna tu, kama wasemavyo Waswahili, zimu likujualo halikukuli likakuisha, litakuwa linakurudia tu. Kama mmewahi kupindua serikali, you will be doing the very same method. Mtakuwa mnatumia njia ile ile. So the America, it's going to be, itakuwa nchi ya kuuana uana, ndiko wanakoelekea. As long as they are blood wealth country, they're gonna continue doing the same thing with the same method. Kwa hiyo hawa jamaa wajiandae, staili yao ndio hiyo ya maisha. Kama hamuelewi mtu, ua. Yeah. Kama hakuelewi, you just uwe na ua.